Mtoto, umejuaje jina langu?
Kwenye safari yako utakutana na mtoto.
We mtoto, mbona unasimama kwa malango ya watu bila ruhusa? Eh? Hivi we mtoto, hujui kama na umbwa ndani? Hivi iweje sasa umbwa yangu ikuumia hapa? Utasemaje sasa? Mtakuja kuleta madeni wakati sisi mbona eh?
Kwenye safari yako utakutana na mtoto njiani. Naomba usimuokote.
Eh, mtoto eti ni mtoto. Sasa wewe kwani unajua mimi huku naenda wapi? Alafu suala la mtoto, hivi wewe mtoto kama unahitaji hela, ni bora ungeniambia tu baba, mimi nahitaji hela niende nikale mandazi. Sasa kuniambia mataarifa na mahikaya za uongo, mimi mtu mzima ujue, mimi ni mtu mzima. Wewe kama ungesema tu kama una njaa uniambie nikupe hela uende ukale chakula, lakini sio kuniambia historia ambazo hazipo.
Hii ni amri,
Hivi wewe mtoto, umefika umri wa kunishauri mimi?
na iwapo utamwokota wa mtoto yatakukuta makubwa.
Ngoja nikuulize, unaitwa nani?
Usijali kuhusu jina langu, muda ukifika ndakuambia.
Yaani wewe mtoto unaonekana hauna adabu kabisa. Majibu yako yanaonyesha kuwa wazazi wako hawajakutunza, hawajakufunza kuishi na watu. Hivi unanijibu mimi majibu yayo mimi mtu mzima? Hivi usikuwe na heshima wewe mtoto.
Usiwe mkaidi,
Hayo ni majibu gani unanijibu mimi mtu mzima? Hivyo mtoto usinichanganye, mimi na haraka nimeitwa kazi ofisini.
usidharau wembamba wa reli.
Asubuhi asubuhi tu mlangoni pa watu. Ambia sawa wazazi wako kama walikutuma, waambie watafute sehemu nyingine.
Ni sawa.
Mtoto anafanya nini maeneo haya? We mtoto, wewe. Mbona uko hapa peke yako? Na umefikaje hapa? Huoni kama hii sehemu ni hatari?
Hapa nimeletwa na wazazi wangu,
Eti umeletwa na wazazi wako? Hivi kwani hao wazazi wakoje? Eh? Wazazi wa siku hizi mbona wazembe sana?
sina pa kwenda,
Mbona ukulete maeneo hatari kama hii? Alafu umekuacha peke yako.
sijui pa kwenda, naomba unisaidie.
Naomba nikusaidie. Tuongozane twende nyumbani kwangu. Kwa sababu naishi peke yangu tu.
Hapa nilipo kichwa kinaniuma,
Usijali. Twende nikupatie maji ya kunywa. Nadhani kitapoa. Unajua jua lilivyo kali, unaweza hata kuumwa na kichwa.
nahisi njaa.
Pole sana mtoto. Pole sana. Ila kwangu na chakula kilibaki cha asubuhi. Nadhani kitakufaa. Naomba tu cha msingi tuongozane mimi na wewe.
Asante sana kaka.
Twende. Naona unapitia maisha magumu sana. Umepitia maisha magumu sana. Sasa hapa ndo nyumbani ninapoishi. Sawa? Choo kiko kule. Alafu ukitaka kitu chochote utaniambia. Sawa? Karibu ndani. Choo. Ngoja nikakuandalie chakula ule.
Ndiyo, nahisi njaa.
Nahisi njaa. Hebu ngoja kwanza nikupe chai kwa sababu mimi kuna chai ilibaki. Hebu kunywa kidogo. Kunywa.
Lakini hawa wazazi wako ni kama ni watu wabaya sana, wanakutupa barabarani. Nimekasirishwa sana na hicho kitendo. Pole sana, pole. Hawa wazazi wako ni watu wazembe sana. Pole sana mwanangu. Yaani mtu kama hujui kulea mtoto, mbona uzae sasa? Hii inastaajabisha na pia inahuzunisha. Unajua siku zote walisema ukiyastaajabu ya Musa utaiona ya Firauni. Sasa leo nimeyaona ya Firauni.
Asante sana.
Wewe ni mtoto mdogo sana, haipaswi upitie katika haya matatizo. Lakini pole sana, pole sana. Ikiisha utajiongezea nyingine, sawa? Ngoja nikakuchukulia chakula kwenye friji, nakuja, sawa?
Sawa.
Usitoke hapo, kaa tu hapo, usitoke, nakuja.
Jennifer, kwa nini umenifuata huku? Asia, naomba urudi nyumbani. Wachana na binadamu. Sitaki uniharibie mipango zangu. Naomba urudi nyumbani na usiambie mama kitu chochote. Unatafutwa na mama nyumbani. Naomba tuongozane. Naomba unisaidie kwa hili. Dada, naomba tuongozane. Sitaki kurudi nyumbani saa hizi. Ni sawa, tamwambia ukweli yule binadamu. Nikimaliza kazi ndakuja. Naondoka, ila naenda kuambia mama ukweli. Haina shida, wewe ondoka.
Wewe unaongea na nani?
Najifunza shairi.
Twende nani?